Yeah, sawa. E bwana, mambo vipi? Mtazamaji wa Mopossibletv, langu jina ni James Simon. E bwana, sipo mwenyewe, nipo na ndugu yangu hapa, ataenda kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe, lakini pia leo tuko ndani ya Mo Sport. Tutakuwa tunachambua mawili matatu kuhusiana fainali ya Arsenal na PSG. E bwana, lakini hapo hapo ngoja nimkaribishe ndugu yangu kwanza. Karibu.
Asante sana.
Niambie ndugu yangu.
Mimi niko fresh kabisa.
Uko fresh kabisa. Una furaha?
Habari ya siku? Kabisa kabisa.
Una furaha kama Arsenali?
Ah, bwana.
Eh?
Hapo siwezi nikacomment. Siwezi nikacomment.
Kwa nini? Kwa nini huwezi kucomment?
Of course sitaki mtu ajue niko upande gani, lakini nafikiri mashabiki wa Arsenal ndio watu wenye furaha zaidi duniani kwa sasa.
Kwa sasa?
Yes.
Yeah.
Naam, naam.
Hilo nakubaliana na wewe bwana ndugu yangu.
Ndio,
Na wameahidi kitu kimoja, wakibeba UEFA Champions League wanaenda kufanya kufuru ambayo haijawahi kwa sasa duniani.
ndio. Naam.
Hamna timu imewahi fanya kitu kama kile duniani. Wamekwambia wanaenda kuingia takriban mashabiki milioni bilioni bilioni ngapi sijui pale kwenye uwanja wao wa Emirates pale nyumbani ya.
Emirates.
Na juzi pia imetoka taarifa nimeona kwamba Arsenal ndio timu pekee yenye mashabiki wengi Afrika.
Yeah, kwa Arsenal kwa Afrika naweza nikakubaliana na hilo, lakini mimi nilikuwa najua sana sana kwa upande wa nchi kama Kenya. Unajua Kenya ndio nchi ambayo ina mashabiki wengi wa Arsenal na nafikiri miaka 2009, 2010 tulisikia kesi nyingi sana za mashabiki kujinyonga, wengine kujiua kwa sababu ya Arsenal.
Juu yeah.
Kwa hiyo kwa Kenya nilikuwa najua, lakini kwa Afrika inawezekana pia wanaweza wakawa wanachuana na Manchester United.
Yeah. Yeah. Mimi nimeiona hiyo juzi kati hapa wameorozesha pale Kenya, Rwanda, Nigeria.
Naam.
Yaani mashabiki wao wamefurahia sana Arsenal kuchukua ubingwa.
Lakini pia inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini mashabiki wengi wa Arsenal pamoja na Liverpool, wengi wao walijificha upande wa Manchester City. Kwa hiyo Arsenal pengine amerudi sasa hivi, wango wamevua jezi za Man City wameenda kurejea kwenye timu zao.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia Arsenal na Liverpool, sishangae kuona fan base kubwa imeongezeka kwa kipindi cha hivi karibuni kwa sababu ya mafanikio ambayo wameyapata.
Okay.
Naam.
Ina maana mashabiki wengi wa Arsenal walikuwa wamejificha kwenye hizi timu Man City, Liverpool na
Yeah, kwa sababu kama Premier League tumeona ni takriban miaka 22 kama sikosei, mara mwisho 2004 wamechukua.
ya mpaka sasa ni miaka
Kwa hiyo you can imagine kwamba kwa muda mrefu mashabiki wamelikosa taji na timu yao ilikuwa haifanyi vizuri kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo sasa hivi wameanza kuyaona mafanikio chini ya Mikel Arteta.
ya. Kwa hiyo wampe kongole nyingi sana Mikel Arteta.
Yes, ukiangalia pia haikuwa safari nyepesi kwa sababu ni muda mrefu umepita.
Yeah.
Takriban miaka 6 Arteta toka amepewa kikosi cha Arsenal. Kulikuwa na tetesi kwamba kulikuwa na uwezekano kama angekosa taji la either Premier League au UEFA msimu huu, kibarua chake kingekuwa kinaota nyasi kwa sababu ya uwekezaji ambao umefanyika, lakini watu walikuwa hawajaona matunda yoyote.
Yeah.
Lakini bahati nzuri Premier League tayari iko kapuni, lakini hii wiki tunasubiria kuona UEFA kama itaenda, na kama watachukua, nafikiri itakuwa ni UEFA ya kwanza kwenye historia ya klabu ya Arsenal.
Yeah. Yeah, kwenye maisha, kwenye historia yao ya Arsenal hawajawahi chukua UEFA ya.
Kwa hiyo hawajawahi kuchukua UEFA.
Na wanakutana na timu ambayo yenye njaa sana, tunazungumzia PSG ambaye ametoka kuchukua, ndio mtetezi wa hili kombe.
Kwa hiyo naam, ya bingwa mtetezi, naam,
Ya, ni bingwa mtetezi wa UEFA. Kwa hiyo wanakutana na mtu ambaye hajachukua kombe alafu unakutana na bingwa mtetezi. Yaani yeye ndo amechukua kwa mara ya kwanza, anataka kuchukua tena kwa mara ya pili.
mtetezi, yes, mara ya pili, yes,
Anakutana na Arsenal, Arsenal ambayo tunaifahamu kwa sasa PSG aenda kukutana na timu ambayo kwa sasa duniani hamna timu yenye ukuta mzuri zaidi ya Arsenal.
Ya kabisa.
Unakubaliana na mimi?
Yes, kwa Arsenal unajua huu mchezo unaenda kukutana na timu za aina mbili tofauti, japo wanatumia mifumo sawa.
Yeah. Ndio.
Ukiangalia Arsenal kwenye kampeni ya UEFA msimu huu ndo timu yenye defense bora, kwa maana wameruhusu magoli 6 peke yake kwenye UEFA Champions League msimu huu, lakini anaenda kukutana na PSG ndo timu yenye attacking trio bora, kwa maana yenye safu bora ya ushambuliaji, kwa sababu wao wamefunga takriban magoli 44 kama sikosei, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye UEFA msimu huu.
Ndio. Ya ushambuliaji.
Lakini pia upande wa defensive PSG ndo ana weakness kubwa sana, akiwa ameruhusu takriban magoli 22 kama sikosei, magoli 22 ameruhusu.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona timu yenye safu bora ya ulinzi inaenda kukutana na timu yenye safu bora ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji
Kwa hiyo unaweza ukawa ni mchezo ambao umegawanyika katika baadhi ya maeneo. Kuna uwezekano mkubwa mchezo ukawa locked, sijui nikisema hivi kama utakuwa unanielewa, kwa maana usishangae kuona kipindi cha kwanza usione mashambulizi mengi kutoka aidha kwa Arsenal au kutoka kwa PSG, kwa sababu kwanza mimi nina shauku ya kuona huu mchezo kwa sababu ya aina ya makocha ambao wanakutana.
kwa PSG.
Wote ni Wahispania na nafikiri wengi tunafahamu makocha wa Kihispania, mbinu zinaongea zaidi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo Mikel Arteta Anaenda kuitafuta rekodi ya kwanza toka ameanza career yake ya ukocha, kwa maana kwenda kwenye big stage kwenye michuano mikubwa kama Champions League. Lakini Luis Enrique tunazungumzia kocha ambaye ana uzoefu wa kutosha sana kwenye michuano. Msimu uliopita amechukua hili taji, lakini akiwa pia na Barcelona ameweza kuchukua hili taji. Kwa hiyo ni mchezo ambao siwezi nikasubiri kuuona, utakuwa mchezo wa kuvutia sana.
Na naona wameweka muda mzuri kabisa. Hii leo tunaenda kushuhudia pale PSG na Arsenal wanaenda kucheza muda ambao sidhani kama kuna fainali ya UEFA imechezeka kwenye muda wa saa 1.
Na
Yaani kwenye nchi zetu hizi tunaenda kuangalia saa 1 kamili UEFA inachezeka, afu ni fainali kubwa kama ile.
yes, saa 1, yes,
Na ndo kombe lenye mvuto duniani.
kombe lenye mvuto duniani kwa sasa.
Ya, ukizungumzia UEFA ndo kombe lenye mvuto.
Yes,
Yaani kila timu ikicheza, mtu mchezaji yote akicheza UEFA anajihisi kweli amepata mafanikio, au akichukua UEFA amepata mafanikio.
naam,
Okay, na Arsenal wafanye nini ili nao waweke rekodi ya kuwa timu kubwa? Kwa sababu mpaka sasa inasemekana wewe mpaka uitwe mkubwa, ina maana mimi uchukue UEFA.
yeah, UEFA, yes,
Ya, ukishachukua UEFA wewe ndo yani ndo klabu kubwa duniani.
kubwa,
Unaona mpaka kama sasa Manchester United, Man City, Liverpool wanatamba ni kozi wale wana UEFA, na ndio maana wanamtambia Arsenal.
yes, wana UEFA, yes,
Unakuta hata mbwembwe hizi zilikuwepo nyingi sana kwa sababu tu wale watu wana UEFA tayari.
UEFA, naam.
So Arsenal afanye nini kuchukua hili kombe mbele ya PSG?
Kwa Arsenal kitu cha kwanza mimi nitasema ni kumuheshimu mpinzani, lakini kitu cha pili ni kutumia madhaifu ambayo PSG wameweza kuyaonyesha kwenye msimu huu, kwa maana anazungumzia kwenye defensive, kwa maana ya ulinzi.
Yeah.
Eneo lao la ulinzi PSG hawajawa bora sana, lakini Arsenal kwenye eneo la ushambuliaji pia hawajawa bora sana kihivyo, lakini kitu ambacho wanatakiwa kufanya ni kuhakikisha wanatumia mapungufu ambayo PSG ameonyesha. Na utofauti mkubwa kati ya Arsenal na PSG ni kwamba Arsenal ni timu ambayo wana mpira wa kawaida, kwa maana wanaanza taratibu kuanzia nyuma, lakini ukienda kwa upande wa PSG wengi tunatumia neno explosive, wana explosive attacking trio, kwa maana Kvaratskhelia, Moussa Dembele, Desire Doue pamoja na Bradley Barcola pia kama akianza.
Barcola
Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wana kasi sana. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba Arsenal wanachotakiwa kufanya kuhakikisha asitengeneze situation za one against one, kwa maana upande wa safu yake ya ulinzi tunazungumzia Gabriel, tunamzungumzia Saliba, lakini na mabeki wake wa pembeni nafikiri Hincapié kama atapata nafasi, Ben White pia kama atapata nafasi, waepuke kutengeneza situation za one against one, kwa maana mashambulizi ya mmoja dhidi ya mmoja.
aweza kuanza.
Kwa maana ukimwangalia Desire Doue ni mzuri sana kwenye one against one, Kvaratskhelia ni mzuri sana kwenye one against one, Ousmane Dembele pia ni mzuri sana kwenye one against one.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ubora wa PSG mwingine ni kwenye fluidity. Nikisema fluidity namaanisha mnyumbuliko wa safu ya ushambuliaji ya Paris Saint-Germain, kwa maana wale watu watatu pale mbele ni vigumu sana kuweza kumark tight mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu unaweza ukamkaba Ousmane Dembele, madhara akaleta Kvaratskhelia, ukamkaba Desire Doue, madhara akaleta Ousmane Dembele. Kwa hiyo wanatakiwa kuangalia namna gani watakabiliana na safu ya ushambuliaji.
Shambulia.
Lakini kwa upande wa Arsenal pia kwenye eneo lao la ushambuliaji kuna wachezaji muhimu ambao watakuwa wanahitaji wawe fit kwenye huu mchezo, kwa maana tunazungumzia Bukayo Saka, lakini Gabriel Martinelli, lakini namzungumzia pia Declan Rice.
Yeah. Eli.
Lakini moja ya silaha kubwa ambayo imekuwa ni kitu muhimu sana kwa Arsenal msimu huu, nafikiri wengi wataungana na mimi, ni kwenye set pieces, kwa maana matumizi ya mipira iliyokufa.
Yeah.
Na kuna mwenzangu mmoja ashazungumza kwamba kama isingekuwa kona msimu huu pengine Arsenal hata ubingwa wangeukosa, kwa sababu ni timu yenye wastani mzuri wa kubadilisha mipira iliyokufa kuwa magoli, na ukiangalia wana advantage kwa maana ya kimo cha wachezaji wake.
Iliyokuwa. Yeah. Wasingebeba ubingwa. Magoli. Yeah.
Ukimwangalia Ben White, ukimwangalia Declan Rice ambaye pia nafikiri ndo mpigaji mkuu wa hii mipira ya kona, ukimwangalia Gabriel lakini na William Saliba, hawa ni wachezaji ambao wanaipa ubora sana Arsenal kwenye mipira ya juu.
Yeah. Gabriel.
Ukiangalia pia PSG, moja ya karata ambazo nafikiri kuna uwezekano mkubwa Arsenal wakazicheza ni matumizi mazuri ya mipira iliyokufa.
Yeah.
Kwa usishangae Arsenal akapata goli la mapema akarudi kujilinda, kwa sababu kama kuna kitu Arsenal wana uhakika nacho wao ni kwenye kujilinda, sababu wana safu bora sana ya ulinzi, si Ulaya peke yake, nafikiri hata kwenye Premier League tumeona ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli machache.
Kujilinda. Ya ulinzi. Magoli machache.
Kwa hiyo usishangae Arsenal akapata goli la mapema akarudi kujilinda.
Afu akajilinda.
Lakini pia kwa PSG usishangae akapata goli la mapema ili kumforce Arsenal aweze kufunguka, kwa sababu Arsenal kama atafunguka, manake safu yake ya ulinzi kuna mapungufu yanaweza yakatokea.
Yeah. Na kufunguka. Yanawezekana.
Na miongoni mwa udhaifu mkubwa wa PSG pia ni Wanapenda kuacha nafasi kubwa sana nyuma ya safu yao ya kiungo.
Ya kiungo.
Ukimzungumzia Fabian Ruiz, Vitinha pamoja na Yes, na Neves.
Neves.
Hao ni wachezaji ambao muda mwingi ni attacking minded. Nimezungumza issue ya explosive kwa maana wanashambulia sana muda mwingi. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo wanaacha nafasi nyuma ya safu yao ya ulinzi.
Ipo wazi.
Kwa hiyo unaweza ukaona, I mean safu ya kiungo. Kwa Arsenal kama watatumia vizuri karata, kwa sababu wana wachezaji pia ambao kwenye one against one ni the best. Ukimzungumzia Bukayo Saka yuko vizuri sana kwenye one against one. Tukimzungumzia Martin Odegaard pia yuko vizuri sana, lakini watakuwa wanamhitaji sana Declan Rice kwenye kucontrol tempo ya mchezo, kwa sababu anaenda kukutana na, mimi nitawaita viungo bora duniani kwa sasa, Fabian Ruiz, Vitinha pamoja na Neves ni viungo bora sana duniani kwa sasa hivi.
Neves.
Kwa hiyo Arsenal changamoto ni kwamba wana mchezaji mmoja pekee ambaye ana capability ya kukabiliana nao watatu. Zubimendi of course yuko vizuri, lakini bado technically sidhani kama ataweza peke yake kumatch fitness au technicality ya hao wachezaji. Kwa hiyo Declan Rice inaweza ikawa karata muhimu sana kwa Mikel Arteta kwenye huu mchezo.
Lakini hapo hapo kwenye kwa Zubimendi na Declan Rice, mimi nadhani kwa mawazo yangu mimi na hata naona kabisa Mikel Arteta anaweza asianze na Zubimendi akaanza na Lewis Skelly.
Na yes, uwezekano huo upo na nilikuwa nataka nizungumzie hilo swala kwa sababu kwa nini hata mimi napendelea kuanza na Lewis Skelly? Kwa sababu Lewis Skelly ana sifa mbili. Ana uwezo wa kucheza kama kiungo, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama mlinzi wa pembeni. Kwa kwenye huu mchezo usishangae ukagawana majukumu, kwa sababu Declan Rice hawezi akacheza eneo la katikati peke yake. Usishangae kuona Declan Rice anaenda maeneo ya pembeni, aidha ni upande wa kushoto au upande wa kulia, kwa sababu PSG moja ya ubora wao wanatengeneza overload. Nikisema overload, wanatengeneza namba kubwa ya wachezaji kwenye upande mmoja. Mfano, let's say beki wa kushoto akawa ni Hincapie wa Arsenal. Usishangae kuona either ni Ruben Neves au Vitinha akijumuika na Ousmane Dembele pamoja na Desire Doue kwenye upande mmoja wa mlinzi wa pembeni wa Arsenal kwa ajili ya kutengeneza overload. Hii itampa wakati mgumu mlinzi kujua amkabe nani. Kwa usishangae kumuona Declan Rice akisogea kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kumuongeza Lewis Skelly kwa sababu ana sifa hizo ku defend kama mlinzi wa pembeni, anaweza kusaidia kwenye eneo la kiungo, lakini akaja kusaidia kwenye eneo la pembeni.
Okay, kwa PSG wa dili na mchezaji gani? Hata oh, yani mtu mchezaji hatari wa Arsenal ambaye wadili naye ni nani wewe unamuona ambaye huyu kweli ni hatari kwenye mechi ya leo ya finali?
Kwenye mechi ya leo. Kwangu mimi mchezaji hatari zaidi anaweza akawa ni Declan Rice, lakini pia wachezaji wawili wa Arsenal walinzi wakati, Gabriel pamoja na Saliba, kwa sababu na imani kwamba Arsenal anaenda kuitumia vizuri sana mipira iliyokufa kwenye mchezo wa leo. Lakini kitu kingine pia zinaenda kukutana timu zenye, unajua Arsenal ni bora sana kwenye physicality. Yani physicality ya wachezaji wa Arsenal ni bora sana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mipambano ya ardhini, mipambano ya hewani, sehemu zote hizi lazima umpe karata Arsenal.
Bora sana. Hewani.
Lakini ukija kwenye eneo la technicality, kwa maana ya mbinu zaidi, hapa tutazungumzia upande wa PSG.
PSG.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Arsenal karata ya pekee ambayo wako nayo ambayo itawatofautisha na PSG ni kwenye matumizi ya mipira iliyokufa.
Kvaratskhelia unamchukuliaje huyu jamaa?
Kvaratskhelia bwana amekuwa na msimu bora, miongoni mwa wachezaji bora sasa hivi kwenye bara la Ulaya. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Arsenal watafute namna ya kukabiliana naye, lakini kuna uwezekano ukadili na Kvaratskhelia madhara akakuletea wachezaji wengine. Kwa hiyo kitu cha msingi nafikiri Arsenal wanatakiwa kufanya leo hii ni kutokuwa na abiria kwanza ndani ya uwanja, kwa maana kila mchezaji atimize zaidi ya majukumu yake. Yaani unaweza ukasema Bukayo Saka utimize jukumu lako kushambulia, lakini defensive pia utahitajika kwa sababu unaenda kukutana na timu ambayo ni bora sana kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Utahitajika.
Kwa hiyo Arsenal hawataki kuwa na abiria leo uwanjani, kila mchezaji afanye zaidi ya majukumu yake.
Okay. Na Doue?
Desire Doue bwana pia miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye mchezo wa leo, lakini kwangu mimi nafikiri kuna uwezekano ikawa ni cheat code, kwa maana Arsenal na watu wengi wanaweza wakafocus kumwangalia Ousmane Dembele, amekuwa na msimu bora, Kvaratskhelia pia amekuwa na msimu bora. Desire Doue pia anaweza asitazamwe, lakini inaweza ikawa ni karata ya siri ya mwalimu Luis Enrique. Lakini pia watu wasisahau kuna silaha nyingi za siri pale PSG. Kuna Neves mwenyewe pale, mchezaji ambaye amekuwa akibeba timu kwenye matukio muhimu sana. Unaweza usimuone ndani ya uwanja, lakini pale timu inapohitaji matokeo anaonekana.
Anakuja kuonekana.
Lakini kuna Vitinha.
Miongoni mwa wachezaji ambao Arsenal wanahitaji kufanya kazi ya ziada, kwa sababu kwanza ni press resistance. Mashambulizi mengi ya PSG leo wategemee kuona yakitengenezwa kutoka kwa Vitinha. Kwa hiyo namna ambavyo watakabiliana naye itatengeneza mwanya kwa upande wa PSG washambulie kupitia njia gani, kwa sababu Vitinha peke yake anaweza aka control eneo lote la midfield.
Na.
Kwa maana kama Arsenal wataenda kumkaba man to man, wahakikishe wana mchezaji mmoja anayemkaba Vitinha, lakini make sure una spare man ndani ya eneo la kiungo pale. Ndio tumemzungumzia Lewis Skelly, tumemzungumzia Declan Rice. Kwa hiyo kama ni Zubimendi ataanza au Declan Rice ataenda kumkaba Vitinha, basi uwe na mchezaji mwingine ambaye ataenda kukava eneo la kiungo, kwa sababu Vitinha kwenda kumkaba mchezaji mmoja si shida zake. Yaani yeye kumkaba hata mkija wachezaji watatu wanne, ni mchezaji ambaye ni mtulivu anapokuwa na mpira. Kwa hiyo lazima atahitaji kutulia na mpira ili wachezaji wa Arsenal waje wengi kumkaba, itatengeneza magap kwenye maeneo mengine kwa upande wa Kvaratskhelia pamoja Desire Doue pamoja na Ousmane Dembele kupata nafasi.
Mengine. Mikel Arteta afanye nini kulibeba hili kombe la UEFA, na Arsenal ndio kombe wanaolitaka kwenye maisha yao yote yani hata nadhani Premier League ilikuwepo, hii Premier League ilikuwepo sio sana kama wanavyohitaji UEFA ya.
Naam. Naam. Yes, kwa yeah, lakini kiukubwa ni UEFA.
Na ndio maana wamekwambia hata wao wameonyesha kabisa pale.
Naam.
Paredi yao inakuwa siku ya tarehe 31 ambayo ni Jumapili.
31, yes. Jumapili.
Yaani Jumamosi leo tunacheza fainali, kesho inakuwa paredi yao.
Finali parade.
Na ndio maana nakwambia watafanya paredi ya ajabu sana. Haijawahi fanywa duniani. Hakuna timu ambayo imewahi fanya paredi kama hiyo.
Na kwa Arteta bwana, kitu cha kufanya kwangu mimi, ame play part kubwa sana kama coach.
Arteta afanye nini? Yeah.
Unajua kuna msemo wa Kiswahili wanasema ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Mimi naamini kwa sehemu kubwa amefanya kazi kubwa sana ya kuandaa kikosi chake. Unajua kesho si Mikel Arteta peke yake, itategemea pia na wachezaji, na kesho inaweza ikawa ni mbinu sawa zitatumika uwanjani, lakini kesho kazi kubwa inatakiwa kufanyika kwenye mentality za hawa wachezaji.
Yeah.
Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukiangalia PSG wana wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wana experience tayari na kucheza michezo yenye pressure kubwa. Wengi wao ukiangalia ni kikosi kile kile cha fainali ya msimu uliopita. Lakini ukiangalia kwa Arsenal ni wachezaji wachache mno.
Yeah.
Ukimzungumzia kama mfano Lewis Skelly, hii inaenda kuwa fainali yake ya kwanza kubwa ya UEFA.
Ya UEFA.
Declan Rice pia inaenda fainali yake ya kwanza kubwa, Bukayo Saka.
Ya UEFA.
Kwa hiyo kuna namna unatakiwa kudeal na hao wachezaji kwenye kutengeneza mentality yao, kuwapunguzia pressure ya michezo mikubwa kama hii. Ndio kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya, kwa sababu kuhusu mbinu nafikiri sidhani kama watakuwa wageni na mbinu za mwalimu, kwa sababu wamekuwa naye kwa misimu 6 sasa hivi. Kwa hiyo wanaelewa mwalimu anataka nini kutoka kwao, lakini swala la mentality, swala la pressure ndani ya uwanja ni kitu ambacho mchezaji unaweza usikitegemee, lakini kinakuja na kinatengenezwa na vitu mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Kuna atmosphere ya uwanja, lakini pia kuna aina ya timu unaenda kukutana nayo, lakini pia kuna pressure ya mashabiki. Miongoni mwa timu zenye mashabiki wasumbufu wanashangilia muda mwingi ni PSG. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kudeal tu na mentality ya wachezaji.
PSG.
Kuna uwezekano wa wachezaji bwana wakaruhusu goli la mapema. Una deal vipi na ile pressure ya kuruhusu goli la mapema?
Okay, sasa wewe kwa PSG dhidi ya Arsenal unampa nani ubingwa?
Naam. Sasa kwangu mimi nitaenda na Arsenal.
Unampa Arsenal.
Nampa Arsenal.
Okay, na swali langu la mwisho.
Ndio.
Na hapo najua umeshanijibu, umeshampa Arsenal.
Ndio.
Najua na wewe unatamani Arsenal abebe ubingwa, sio PSG.
Sana. Sana sana.
Okay, swali langu la mwisho. Una timu, wewe hapo una timu.
Ndio.
Alafu hiyo timu yako inabidi ishinde mechi moja ya ubingwa.
Ndio.
Alafu kwenye timu yako una viungo watatu.
Naam.
Una Bruno Fernandes, Mesut Ozil na De Bruyne.
Ndio. Naam.
Unaanza na nani hapo?
Bwana, kwangu mimi nisiwe muongo. Nitaanza na Mesut Ozil.
Kwa nini Ozil?
Mesut Ozil miongoni mwa viungo bora sana kwa kutokea kwenye mpira wetu, na bahati mbaya viungo wa aina yake bwana, mpira wa kisasa hauwatambui.
Yeah.
Yaani sasa hivi kuna matumizi makubwa sana ya nguvu kuliko matumizi makubwa ya akili, yes.
Ya nguvu, akili hamna.
Lakini Mesut Ozil kwa waliomshuhudia akiwa Real Madrid, wengi wamemwona akiwa Arsenal kidogo, na mimi nasema anamalizia soka lake kidogo, yes.
Yeah. Amemalizia Arsenal soka lake ya.
Lakini Mesut akiwa na timu ya taifa ya Ujerumani, akiwa na Real Madrid, he was the best.
Real Madrid.
Kwa hiyo kwangu mimi nitaanza na Mesut Ozil, benchi atakaa Kevin De Bruyne, lakini Bruno atatupisha kidogo, bado ana mengi sana ya kujifunza kwa watu.
Okay. Akujifunza.
Yes.
Okay. Huyu Ozil alikuwa ni maestro.
Kabisa kabisa.
Okay, tufunge mwanangu. Kwa langu jina ni James Simon na hii ni Mopossibletv. Tulikuwepo leo kwenye uchambuzi wetu wa PSG na Arsenal, lakini hii ni Mo Sport bila kusahau.
Jina lako?
Boaz Joseph, wengi wananifahamu kama BJ.
Okay.
Yes.
Ciao.